Tunakwenda kumaliza mzunguko wa kwanza wa msimu huu wa mwaka 2021 mwaka wa 2022 kwa timu zote mbili, Taifa ya Jang'ombe wao wakiwa ni mwenyeji kumkaribisha mwana jela jela au wajela jela kutoka visiwani Zanzibar, na peana mikono na waamuzi kuashiria kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair play. Watoto wa Jang'ombe ambao wamekuwa wakipambana pambana kuona wanasimama juu ya kilele kile
Abdulhakim Naimu Mabruki jezi nambari 21, Abdulaziz Zambera Katibu jezi nambari 6, Muhammad Omar Abdallah jezi nambari 14, Amur Abdallah Bai jezi nambari 25, Ahmed Maulid Amur jezi Ramadhan Hamis Mohamed jezi nambari 10, Khalifa Shukri Zuberi jezi nambari 12 na Mohamed Idi Shah jezi nambari 3.
ambayo wenyewe pia wanamuita Ronaldinho Gaucho. Kinapigwa kipenga kuashiria kwanza kwa nusu ya kipindi cha kwanza. Natupa mpira Uda, tupa mpira ule Adam anacheza na Khalif, jeta maji kule na nyaka mpira mlinda mlango ule, napiga mpira mrefu juu, tuna na Yobo ndani ya boksi huku Shabana anapambana lakini ana Muhammad Omar Yobo tena safirisha mpira juu juu kule kwa Abdul Aziz Amere Jinji pembeni pembeni huku, nafanya nini? Bado hajaamua. Rashid anacheza Majara kule, nafasi Abdul, unafanya nini? Abdul Hakim Naim Mbappe alipiga kichwa kile, lakini Abdul Hakim Naim toka mpira nje ule, anacheza ndani kule, ndosha kwa kichwa ile, bado Rashid Mohamed Isaac alichukua hisabu, alizidisha na kujumlisha pa wapi mlinda mlango amekaa. Ali Ali kapiga mpira moja kwa moja ukanyoka ule, shuti kali, bomu lile. Wajela jela hawa, anasema mimi ni mwanajeshi, angalia hiyo. Alituliza katika gamba, akaangalia mahesabu, akapiga mpira moja kwa moja katika kimia, 1-0. Timu ya Mafunzo wanatangulia wajela jela hawa.
Mafunzo ana
Acheza ndani kule, nafasi nzuri, achopasa kifua Adil, nakataa. Omar Khamis Othman, benchi limekuwa limoto. Pembeni pembeni kwa jaamua bado. Suleiman cheza Majaro kule, Tafani Rashid ndani ya boksi kwa naangalia aweke wapi mpira, bado Rashid nyaka mlinda mlango kwa uzuri kabisa, aka katika mikono yake. Jicho lao limekuwa katika dimba na tupa mpira ule pale. Suleiman upana mpira, Abdul Hakim Naim na kuna kuchezewa makosa na Joshua Shaban. Tafsiri ya mwamuzi ikawa ni kwamba hakuna kosa ambalo limetendeka, na mpira haraka haraka kwa Adam Abdallah, atafanya nini? Jaza Majaro kule, gonga kichwa ile, Abdul Hakim Naim anapiga kichwa ambacho kinakwenda moja kwa moja kule ambapo mtambo wa panya huo unategwa. Cross tam, cross wali, jaro lile ambalo limechongwa na Adam Abdallah, wakati walinzi wa timu hii ya Taifa wakiwa wanashangaa shangaa, mpira umeenda moja kwa moja kwenye kimia.
dakika 21 ya mchezo kipindi cha kwanza.
Napiga chenga ambayo amekubali Amur Bai ambaye ana transform la team. Nabadilisha mpira mrefu, lakini Ahmed Maulidi anaambiwa tayari ulikuwa umeshaotea, umekaa katika eneo ambalo sio sahihi. Mpira kuotea unaanzwa, mpira unakaa tu na haweni mbali. Mohamed Ali safirisha mpira ule mrefu na kwenda kucheza ndivyo sivyo, anawekwa chini. Emmanuel Pius Emma, mchezaji wa timu ya Uhamiaji, akiwa amekuja kuangalia mpira huu, yupo katika mpira tayari kwenda kupiga mpira ule, naamuliwa uweke kule, kataliwa mpira ule, ikiwa Ahmed Maulidi maestro fundi wa mpira amewahi mpira kasi yake, amekubali kuweza kumiliki mpira, bado anapambana. Abdul Aziz Jinji ndani ya box kwa Abdul, pita pasi chini ile, Mukrim anafanya nini? Nafasi nzuri kabisa anatengeneza hapa Jela timu ya Mafunzo, anashindwa kutumia nafasi labda Hakim na Mbappe, ilikuwa ni yeye tu kuweza kuweka mpira katika kimia ule. Atoa maneno mawili matatu kwa upande wa timu hii ya Taifa. Mambo hai sasa hivi kisiwani Unguja huku au katika visiwa hivi vya Zanzibar. Alikuwa makelele, weka pasi tamu kwa Khalifa, atafanya nini? Nampunguza mtu kakubali ndani ya box kwa Khalifa, anakuja kukataliwa ile, lakini inakuwa nyepesi na kwa mwamuzi ni kwamba Nagonga mpira ule kwa Dama. Kile Majaro kule. Namuona Abdul Naim katika nafasi ile. Fika kwa mlinda mlango, anajaribu kupiga nafasi ni Adama. Mudathir Abdalla. Anacheza ndani kule. Hakuna mtu, anakaa vizuri. Muhammad Omar Yobo tafurisha mpira juu juu kule. Nakuja kukataa mpira ule Muharram Isa. Rashid Mohamed anaambiwa alikwenda head coach kwa upande wa timu hii ya michezo kadhaa timu ya taifa. Haya, iko nafasi ile Abdul Hakim Naima anapunguza mtu, iko pasi ile Sharifu anapiga mpira ambao anza mpira kwa Joshua Salum Bosco, haraka haraka piga mpira mrefu ule kwa Shaban, na mpira kwa uzuri, makelele toka mpira nje ule. Anza kwa fupi na Ahmed Rashid tena. Ingia ndani ya box Rashid na piga mpira ule, lakini na nusu ya kwanza
Hitimisho la dakika 45 kipindi cha kwanza, mechi nambari 117.
ya mchezo huu inakamilika. Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye nimekuwa na tuangalie basi nusu ya pili hii, dakika 45 za kipindi cha pili. Mambo yatakuja, ni swali ambalo hata mimi najiuliza. Mwamuzi anaruhusu kuanza kwa mpira huu. Ahmed Maulid weka pasi tam kwa Abdulaziz, akataliwa na Firdaus, nafasi yake inachukuliwa na
Nafasi yake ikichukuliwa na mchezaji,
Khalef tena, weka maji kule, naondosha ule Mahmoud Omar, anajaribu kujikunjua ile, toka mpira nje juu juu. Tawai Joshua, kasi yake imekubali kuwa mpira pembeni pembeni huku, napenyeza ndani kule, muda anatoa mpira nje ambao ameshindwa kulenga lango ndani ya boksi. Mudathir Abdalla alipaswa kuwa na utulivu tu ambayo ile kushiriki. Alikura makelele na mpindua mtu kakubali, anaingia ndani ya boksi huku na useti kwa Khalef Yata Majaro kule, ndosha kichwa Muhammad Omar bado napambana Shabana ndani ya boksi huku, naanguka wenyewe wachezaji wa Taifa. Khatibu Ringi napiga mpira unatoka nje juu juu. Wakati anapiga tara alikuwa amesha ndio mlango amekuwa akionekana ku buy time. Piga mpira mrefu juu. Ahmed Maulid ndo Majaro kule, ndosha piga pasi ya kifua Khatib Dingi. Bosi pembeni huku anafanya Joshua bado pesa kwa Mudathir Abdalla ndani ya box huku na mpindua mtu muda bado napambana ile nakwenda kupiga mpira paka Abdul Hakim Naim ya kabla mlango uzuri kabisa katika njia Abdul Hakim Naim jaza maji kule chini chini Ahmed Maulid langoni nyepesi. Ahmed Maulid bado weka mpira ule kwa Suleiman. Suleiman toka mpira nje, alijaribu kujikunjua Suleiman, nafasi yake inachukuliwa na Zakr bin
nafasi yake inachukuliwa na
Maulid. Kisulo jaribu kuchopa ile mpira unakuwa mkubwa na jaza Majaro kule, piga kichwa na Adi, lakini unatoka mpira nje moja kwa moja. Ahmed Maulid mpira kwa Adam Abdul Hakim Naim. Mashabiki kwa upande wa timu ya taifa njaa bila dhambu tayari kuna kupigwa hapa na Adam. Adam jaza Majaro kule, anaziba katika njia Khatib Dingi. Mpira Muhammad Ali jaza ndani kule, na mwalimu wa timu ya Mafunzo ameonekana mchezea Kadi ya njano anaingia katika kumbukumbu za mwamuzi hapa. Hamad Thak mpira pale, Rashid unakwenda mpira nje juu juu. Mshika tama tayari umeshapoteza timu yao ya taifa katikati ya dimba. Penza pasi ile tam kwa Ali Kurwa, nafasi ile Kurwa kaa vizuri mna mlango na unyaka mpira ule pale. Kwa tayari ameshauona mpira ambapo unapigwa, nafasi yake inachukuliwa na
Adil Nasser Sultan. Nafasi yake anashikilia na mchezaji aliyevalia jezi nambari
kwenda kucheza mpira ule. Jeza Majaro ndani kule na ndolewa juu juu na Amur Bai. Weka mpira juu juu kule. Na kaa vizuri Mahmud Amur. Muda zio katika gamba. Naingia huku muda. Sisi mpira ule pale. Khalifu weka ndani kule. Ashindwa kuunganisha mpira kwa vizuri. Suleiman apiga mpira mrefu ule kwa Abdul, atawai mpira ule. Umeshatokea Mohamed Kilei na wacha kwa Ali Ali, mlinda mlango, cheza mpira na Khatibu Simai Dingi. Naweka mpira ndani kule kwa Mohamed Ali, anatoa pasi ya kifua kwa mlinda mlango. Apiga mpira mrefu ule kwa Khatib Simai. Cheza na Muda Tiri Abdallah. Ampindua mtu kakubali, Muda anaingia kule. Cheza ndivyo sivyo na Amur Bai, na anaingia katika kumbukumbu za mwamuzi, anakula kadi ya njano. Apiga mpira dhabu ule. Tonga besale toka mpira nje. Ndio ndani kule. Piga kichwa ile, nyaka mlinda mlango kwa uzuri kabisa. Apunguza nafasi, amevaa tele ile. Atafanya nini? Tampindua mtu au na pepe marengi bado yatoka ile. Toa pasi Adama. Cheza Majaro kule. Angonga Khatiba. Abdullah. Namwachia Rashid. Nafani Rashid. Ampunguza mtu Rashid. Apunguza, amekubali ile. Nakula kadi ya njano. Kwenda kuganguliwa. Head coach na Adil Nasr Sultan washapanga ukuta wake wa watu watatu. Mpira dhambu na kwenda kupigwa hapa. Anza Karibini, namuona ameshakaa vizuri. Adam nyakamliza mlango katika nafasi ile. Weka vizuri. Katibu Jingi Rashid. Haya, napunguza ile pekecha pekecha, mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, toa pasi ile kwa Suleiman, atafani Suleiman, napunguza mtu. Nakataa. Haji na tafsiri mwamuzi kawa umetenda madhambi pale. Yako Bulbul amefunga bao la kwanza kwa upande wa timu hii ya Njaa. Muda tena pembeni pembeni kwa kuna mtu, muda jaribu kumpeleka Yobo na kwenda kumkotoa Mudathir, lakini tafsiri mwamuzi ni kwamba mpira huu ni nyepesi. Dakika 3 za nyongeza kabla ya kumalizika kwa nafasi nzuri ile, hata Karabin tuna kutumia nafasi ile. Mpira kona unakwenda kuchongwa na Khalif Majaro kule, rusha juju na Amur Bai Khalif tena weka ndani kule, muda
na mchezaji aliyevalia.
kwa uzuri ile, na nusu ya pili ya mchezo huu
Hitimisho la mchezo nambari 108 na Hamisi Shamisa
inamalizika na kwa upande wa timu ya dakika 90 za mchezo huu zimemalizika.
KMC.
Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye nimekuletea masimulizi ya mchezo huu, na tukutane baadaye.